Kichwa cha somo la leo kinasema uwakili mwema na utapanyaji. Uwakili mwema na utapanyaji. Tufungue kwa maandiko alafu nitaeleza maana haya maneno. Mtu mwingine Kiswahili tunakiongea lakini unaweza kukuta ni maneno magumu kidogo. Uwakili mzuri na kinyume chake ni utapanyaji. Soma kwenye kitabu cha Luka mstari wa mlango wa 16. Pale unapoanzia mstari wa kwanza anasema hivi. Luka 16, Luka 16 anasema hivi. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake, wakili. Kichwa cha somo ni nini? Uwakili mwema pamoja na utapanyaji. Aliyekuwa na wakili wake, huyu alishtakiwa kwa kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Nani amesikia maneno? Ama maneno yalitoka kwenye kinywa cha Yesu Kristo. Mimi nafanya kuyarudia. Kulingana na neno la na Yesu sio kama alikuwa anafundisha stori za mitaani. Alikuwa anatumia stori za mitaani kumaanisha maisha yako na ya kwangu kiroho. Yesu anakuambia wewe na mimi kwamba unapokuwa wakili, wakili ni mwakilishi, ni mtu anayefanya kazi kwa niaba. Unapokuwa kwa niaba, unatakiwa ufanye kwa uaminifu. Ninatakiwa nifanye kwa uaminifu kwa sababu tukikosa uaminifu ile nafasi tunanyang'anywa. Tunadaiwa, tunatoa mahesabu na tunalipa mapungufu yote, alafu mali wanapewa watu wengine. Na nimesikia maneno. Kulikuwa kuna mtu tajiri. Nakwambia Mungu wetu ni tajiri. Mungu wetu ana vitu vyote ameviweka mikononi mwako na mikononi mwangu, akatupa tuwe mawakili. Wewe mwambie ile bustani ya Edeni. Nenda kasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na wa pili na wa tatu. Ile bustani ya Edeni ilikuwa mali ya nani? Ya Mungu mwenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Lakini alikuwa anaifanyia kazi yeye, alimkabidhi Adamu na mkewe.
Adamu na mkewe.
Je, walikaa mle wakaifanya vizuri au waliondolewa? Wewe somo la leo ninachotuambia mimi na wewe.
Waliondolewa.
Unaweza kusema ili somo mbona kama sio zuri jamani, hili ni somo zuri. Hili ni somo zuri. Nakwambia Mungu ametupa uwakili, ametupa Eden, ametupa dunia hii. Ametupa vitu, baadaye tutakuja kuona uwakili wa mambo mbalimbali, uwakili wa mali mbalimbali na vitu, uwakili wa muda. Tutakuja kuona uwakili wa wokovu, kazi ya uinjilishaji. Tutakuja kuona uwakili wa vipawa mbalimbali, Mungu amekupa vipawa. Uwakili wa muda kwa maana umri aliokupa miaka 50, 100 mingapi. Mungu anatutaka tuvitumie vizuri kwa faida yake, tukileta hasara na tunyang'anya. Ndicho tulichoona kwenye Luka 16. Ule mstari unatosha. Neno nimeandaa mstari kwa ni mingi. Mpaka sasa nimetaja mingine ambayo haikuwemo. Lakini niliyoandika peke yake iko 23. Ni mingi. Leo hii ukiingia kwenye kanisa lao wanaingia kwenye kamstari kamoja nako wanakasoma. Jana nilikuwa kwenye ibada ya mazishi ya watu. Si ya mazishi, si ibada ya nini ya wafu, si sikumbuki hilo jina. Ile alikuwa kwenye kanisa fulani. Walienda wakasoma maandiko fulani. Ngoja nikumbuke walisoma wapi. Hata hapa eleweki. Yoshua si bin Sira na hiyo haimo hata kwenye Biblia. Alafu wengine wanavisoma alafu hawavigusi, wanaanza kuongea vitu vyao. Basi Yesu akafika Bethania kwa kwenye mji wa Lazaro na maumbu zake Martha na Maria, akafanya nini nini nini, neno la Bwana. Wakimaliza wanakifunga, hawakihubiri, hawafanye nini, wanaanza kupiga stori zao. Haya, hemfikiria ukifa. Matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa. Lakini Sisi tusikie neno tuliweka kwenye uhalisia wa maisha yetu. Nakwambia inawezekana Mungu amenipa mimi na wewe katupa vitu. Kila mtu amempa kwa sawa sawa. Niliwahi kufundisha somo la vipawa na mapaji mbalimbali na karama. Namna ya kuzitumia na nini nishafundisha hapo kwenye mtandao ukitaka utapata. Lakini kidogo Mungu alichokupa. Kidogo Mungu alichonipa. Miaka michache aliyokupa labda ni amekupa mpaka sasa hapa kuna watoto na miaka labda haifiki hata 20. Wako wengi. Hiyo miaka tu michache ya utoto ulio nayo atakupa na mingine na mingine. Itumie vizuri na nayo ni uwakili. Ni mwakilishi. Lakini tumeona kwamba yule mtu aliyetapanya anasema alishitakiwa, niko nasoma kwenye Luka 16:1 hapa. Huyu alishtakiwa kwa kutapanya. Kutapanya ni nini? Ni kuharibu. Ni kutumia vibaya. Ni kutupa ovyo ovyo. Nakwambia vitu vyote, nisikie vizuri, huu ndio ujumbe wa kuondokana. Vitu vyote vya thamani alivyokupa Mungu wako vitumie kwa hekima bila kuvitapanya. Na baadaye tunaona kwamba kanuni ya Mungu ni kwamba akikupa kitu kidogo. Hivi ni kama shule, mimi napenda kutoa mfano wa shule. Mtu akimaliza darasa la tatu akaliweza, anaendelea humo humo, anapelekwa mbele zaidi. Anaenda la nne, si ndio? Likimshinda anatakiwa aende mbele tena. Anatakiwa apige mark time. Wakati mwingine ikiharibika wanamrudisha nyuma darasa kabisa, wanamrudisha la pili. Wewe mwambie Mungu akitupa amekupa kidogo, amenipa kidogo. Amekupa Ukristo, amekupa kaimani kale, amekupa vitu vyote. Akiona unavizalisha vizuri usawa sawa na darasa la tatu, anakutoa pale akupeleke juu kidogo. Tunaona ni kanuni ya Mungu kwamba tukishakuwa waaminifu katika vitu vidogo, Mungu anasema hao watu wataaminika hata nikiwapa vikubwa hawana shida. Nani yuko pamoja na mimi? Una Mungu Yesu alisema tuombe chakula tusiombe chakula. Mkate wa kila siku. Kwa hiyo ni mali ya kwetu au ni mali ya Mungu? Je, ukichukua chakula ulichokiomba au hujakiomba, ukawa tu unakimwaga, unakitupa. Unatupa, unaunguza, unatupa tupa. Mungu atakupa zaidi? Hapana. Tutumie kwa usawa. Wakati mwingine sio mbaya hata kushiba ukawa na kazi ada kale, haina ubaya, lakini kasitupwe ovyo ovyo. Kasitupwe ovyo ovyo. Kristo fahamu mimi na wewe. Kila chema ulicho nacho kwa maisha yako ni mali ya Mungu, sio mali yako. Unatakiwa ukitumie kama wakili mzuri asiyetapanya. Kila chochote. Vipawa vyote ukianza na hata mwili wako, sauti yako, ndio vipawa hivi tutakuja kuviona. Uwakili wa vipawa, tunaona uwakili wa vitu vingi, lakini nilivyoona niviweke vizito ni vinne. Tusome kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4:1. Mimi nikifika pale kwa sababu ya mistari mingi nikisema nikusubiri kila mtu atamaliza. 4:1 anasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Nasikia maneno hayo. Mungu anatuhesabu kwamba sisi ni wawakilishi wake. Kiswahili chake wanaitwa ni ambassadors of Christ. Ni mabalozi. Yaani watu wanaowakilisha kwa niaba. Mawakili wa Yesu Kristo, mawakili wa mbingu. Lakini anasema kanuni ya wakili ni nini? Ni kuonekana akiwa mwaminifu. Ni mwaminifu katika kusoma Biblia yake. Huyo ni wakili mzuri wa muda wake. Ni mwaminifu katika ibada.
Sio yule Mkristo anaenda anakanyaga ibada baadaye akishaanza hata kusahau njia ya kwenda huko anasema hivi nitakuta watu walishaondoka wamebadilika, ngoja nikaangalie. Consistent. Kuendelea bila kukosea, bila kurudi nyuma. Uwakili. Yaani kuombe Mkristo na nisikiliza. Nimekombaga mambo mengi kwa niaba ya Bwana na mimi najiomba pia na nikujikumbusha. Hem tujaribu kuwa wakili wema wa Mungu katika muda tuliopewa mchache wa ubatili chini ya jua. Tuwe mawakili wema. Utakosea ndio. Hata dereva mzuri kiasi. Unadhani siku na madereva wanamuendesha rais, unadhani atakuwa ni dereva wa kawaida? Siku na wengine ndani ya ile misafara mikubwa mpaka na siku nyingine wanagonga magari ya watu, si ndio? Kwani si wanakuwa wamekosea? Lakini anakuwa ni professional. Tutakosea hapa, tutakosea pale, lakini nia yetu kubwa iwe ni kuwa wakili wema wa Mungu. Makosa yaje kama bahati. Kuna watu ambao makosa kwao ndiyo kama chakula chao. Yaani hajali chochote. Hafikiri lolote. Mradi tu nikwambie ukishakuwa wakili wa limwili lako hili, huwezi kuwa wakili mzuri wa Yesu Kristo mbinguni. Nani mmesikia maneno? Watu wanaona kwamba wakili akionekana anatapanya anadaiwa kutoa mahesabu na kulipa makosa na mapungufu yote, dosari alizosababisha na hitilafu, alafu anafutwa kazi, anaondolewa ile kazi. Alafu tukaona kwenye Wakorintho wa kwanza 4:1-2 imempasa wakili basi awe mwaminifu, aonekane ni wakili mwaminifu, na anasema sisi tuhesabiwe kwamba ni mawakili, mimi na wewe. Turudi pale kwenye Luka 16 pale twende kwenye mstari wa 10 na 12. Luka ile ile 10 mpaka 12. Luka ile 16 tulipoanza. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kulingana na neno la Mungu anasema vita alivyokupa ni vya wengine, ni vya kwake. Akiona sio mwaminifu katika vitu visivyo vya kwako, hakupi vya kwako. Na hakuna kitu kibaya kama kuishi kwenye vitu vya mtu mwingine. Hata kama utashiba kiasi gani, vya mwingine ni vya mwingine. Hayo na vya kwako. Nisikia maneno lakini aliyafundisha nani? Kwenye Luka 16 alikuwa anaongea ni nani? Si Yesu. Ni Yesu, sio Yesu. Anasema anasema ninafanya kuchunguza, ninaangalia. Huyu mtu alikuwa mwaminifu kwenye jambo dogo, basi atakuwa ni mwaminifu pia kwenye jambo kubwa. Huwa anauliza swali. Unaazima simu ya mtu au kitu cha mtu au hata gari ya mtu. Unaenda unaigonga gonga, unaenda unaivunja vunja, hawi makini nayo. Hiyo ni mali ya mtu mwingine. Mungu atakupa gari yako. Lakini wewe nikuulize, wanadamu wengi wanajua kutunza vitu vya watu wengine na mimi na wewe tukiwemo. Lakini wewe nikwambie, sio vya watu tu peke yake na vya Mungu. Vile vinavyoitwa vya kwako, ulivyo navyo mkononi mwako ni mali ya Mungu vile vile. Anasema nayo unatakiwa uitunze. Kile chakula ambacho unaona unapika, unamaliza, unakitupa, kuna mtu mwingine anakitamani. Ungeweza kupika cha kukutosha au cha kuzidi kidogo, basi kabla hujakipika ukachukua kidogo ukampa mtu mwingine, utampata tu yupo mwenye kuhitaji. Leo hii nawaambia kuna watu hapa mjini Dar es Salaam wanakula na kusaza na kuharibu vyakula ovyo kabisa, wakati kuna watu wenye uhitaji mkubwa kabisa. Na zaidi sana ukiwa umeshakiombea sasa. Hata ungekuwa hujakiombea. Kama ni mihogo, kama ni mchele, kama ni nini.
Jua lile lililokuza na ile mvua na nini ni mali ya Bwana. Ile process ya kutengeneza starch, kutengeneza wanga, ile photosynthesis ni kazi ya Mungu, wewe hukuhusika. Aliyesokota ni Mungu. Wewe ukaviharibu. Mimi na wewe. Haya. Wewe ni kijana, wewe ni binti, unakimbizana na mke na mme wa mtu. Huachi ndoa za watu zikapumzika. Mungu atakupa ya kwako iliyotulia.
Hapana.
Wakati umeshindwa kuwa mwaminifu katika za wengine. Wewe mwambie kijana asiyekuwa mwaminifu katika ndoa za watu wengine kabla hajawa na ya kwake, Mungu atampa iliyokufa vile vile. Sio kuwa mwaminifu katika mambo ya watu wengine. Hakuna watu wanaoharibu ndoa za watu kama hawa vijana wanaitwa boda boda. Na wakishirikiana na wenye kuharibiwa ndoa nao. Tatizo Mkristo anataka usome Biblia lakini ukiweka kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku, yaani hapo ndo mnagombana, hapendezwi. Haya, unamwaga chakula, unamwaga mchele, unamwaga wali, unamwaga maji, unamwaga mkaa, unaharibu gesi, unafanya nini? Mungu atakupa vya ziada. Umetoka kuharibu gesi kwenye kamtungi kadogo, atakupa mtungi mkubwa. Uharibu zaidi. Ah, ndio sio?
Ndiyo.
Hatakupa, si ndio? Ndicho alichosema, kwa sababu anasema mimi naangalia mtu ukiwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine, najua hata ya kwako utaitunza. Na ni mtihani mkubwa sana, ni rahisi kutunza vya kwako usitunze vya watu wengine. Wewe nikwambie, tujifunze kujali vya watu wengine zaidi ya tunavyojali vya kwetu. Hilo ni somo la kujifunza na mimi.
Amina.
Kuna mtu niliwahi, simtaji jina. Niliwahi kumwazima sehemu nyingi tu, mara nyingi tu. Lakini mfano mzuri ni dumu la maji. Ile la lita 1000. Lilienda zima, lilirudi limeharibika mpaka leo lilikuja lina chubu, lina nani? Lina gongwa gongwa. Halikuwahi kufanya kazi tena. Of course sio kusema kwamba yeye ndo alifanya mimi sifanya, hapana. Wote tunafanya. Lakini kwa kiwango tofauti, na hili neno natakiwa litupunguzie zaidi kufanya hayo. Na nimesikia maneno. Hem tuangalie baadhi ya uwakili Mungu wa baadhi. Sio ni vitu vingi. Ukitoka hapa Mungu, Roho Mtakatifu Mungu atakufundisha maeneo mengi ambayo unatakiwa uwe makini na kuwa wakili mwema mzuri makini, ambaye sio mtapanyaji kama huyu tuliyemuona wakili wa tajiri kwenye mlango wa 17 kitabu cha Luka. Hem tufungue yote haraka haraka. Hapa lazima tufungue. So ni Yesu alisema mwenyewe. Yohana chap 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 chap. Yohana 6:11 anasema hivi. Ili kila mtu afungue hili linamhusu sana, linatuhusu wote. Hili linawahusu akina mama zaidi kuliko sisi wanaume. Ili mtusamee tu, hakuna jinsi. Ni lenu. Yohana japo alikuwa anaambia ni akina baba. Yohana 6:11 anasema hivi. Yohana 6:11 anasema. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri alivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Amesikia maneno. Kulingana na Yesu Kristo, leo hii Mkristo akisha shiba leo akamaliza akaona tumbo limejaa, vilivyobaki hajali. Yesu alikuwa na uwezo wa kuzalisha na vingine na vingine. Akasema hapana, sitaki hata kipande kitupwe, kukusanye. Wakakusanya wakapata vikapu 12. Wewe kwambie. Unataka kuniambia wewe ni tajiri kuliko Yesu Kristo? Kwa nini alilazimika kukusanya vile yale makombo yale mabaki? Ukimaliza kupika chakula chako, umekula umeshiba, kitunze.
Na akitunze vizuri. Kuna mtu mwingine anaweza kaenda akakitunza usiku mmoja akakikusanya akakiweka sehemu kikaozea pale pale. Bado huku sio kutunza. Kitunzwe. Huo ndio uwakili wa kazi ya Mungu, wa mali ya Mungu. Ile mali sio, kile chakula sio chako. Ndio sababu ulikiomba. Bana utupe mkate wetu wa kila siku, ulifanya kuomba. Nilifanya kuomba. Ndio nikasema hili naangalia kila mama. Somo lenu. Kama Yesu Kristo Mungu mwenye uwezo wa vyote, mwenye mapaji yote, alikumbuka kukusanya yale makombo yote akayatunza vizuri. Mimi ni nani na wewe ni nani? Sisi ni nani? Lakini leo hii Mswahili asipotupa vitu, watu watajuaje kwamba ana watajuaje utajiri wake? Ah, yule jamaa ana kitu, mchele anatupa anavyotaka. Na anaweza kala chakula nusu ya sahani akaiweka pale akaitupa. Hasa unapokuwa nyumbani kwako ambapo unajua una mazingira. Kuna sehemu nyingine ambayo unaweza labda ni umeenda labda kwenye sherehe, umeenda kwenye nini, unaweza ukawa huna control kubwa. Lakini nayo wale waandaaji wahakikishe kwamba vile vitu vimetunzwa. Hapo ni nini? Uwakili mwema au utapanyaji wa mali, vyakula na hata vitu kama mavazi. Mtu anaenda, kuna watu wananunua wanaishi kwa kushop na kuhakikishia nyie akina dada mkishakuwa na makazi kazi yenu huwa mna shop sana. Nguo aliyo shop tarehe 1 mwezi wa tarehe 1 ya mwezi ikija kufika tarehe 15 mwezi unaofuata kwake ishaisha kwenye mtindo. Anaichukua anaivundika sehemu fulani kwenye mabox. Zikusanye wape watu wengine, usiogope kama watakuroga. Ukimwamini Yesu uroge. Amina. Nguo zikifika sehemu fulani zikawa hazina matumizi zigawe. Kuna watu wanazihitaji. Watafute utawajua. Twende katika kitabu cha Mithali sehemu nyingi nyingi. Twende kwenye Mithali sehemu nyingi nyingi, Mithali mlango wa 6 mstari wa Mithali 6. Sikiliza haraka haraka, twende haraka haraka. Twende haraka kabisa. Mithali 6:11 13 anasema hivi. Tusome 12. 12:27. Twende Mithali 12. Twende 12 samani. Mithali 12:27 anasema hivi. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Anasema mtu mtapanyaji, kwanza tutakuja kuona kwamba uvivu, maisha ya uvivu ya kutokuwajibika. Uvivu ndio kutokuwajibika, yes or no? Kunaenda sambamba na kutapanya. Yaani yule mtu ambaye ngoja niwaambie, mtu aliyeshiriki katika kuzalisha kitu kikamtoa jasho huwa hakitupi. Hiyo taarifa mnayo? Mtu aliyezalisha kitu hakitupi. Na ndio sababu Yesu Kristo alipomaliza kuzalisha ile mikate na wale samaki hakutupa, alijua thamani yake. Anasema mtu mvivu, mtu asiyezalisha, asijishughulisha, hapiki chakula chake. Kwenye King James anasema do not roast. Yaani ni kama sikiza, ni kama kipindi walipokuwa wawindaji, anaenda labda anaua mnyama, anatoa wakula wa akisha shiba ile nyama iliyobaki naoza. Lakini mwenye aliyefanyia kazi makini, mtu makini wa akili mzuri asiyetapanya, ile iliyobaki hata kama ameshiba, anaenda anaifanya nini? Anaioka au anaenda anaiweka kwenye moto. Anaitunza, anaihifadhi. Leo hii ndio kwenda kuweka kwenye fridge. Yaani kitu ambacho kinaweza kukaa muda mrefu zaidi mpaka ile shiba ikaondoka kwa kihitaji tena. Anasema mtu mvivu anafanya nini? Akisha shiba vilivyobaki na viacha hapo vinaoza, hapiki na kuvitunza, haoki, do not roast. Roast si ni kuoka, si ni kuchoma. Kitu kama hicho.
Tuendelee. Mithali ilikuwa 12, twende 18. Tumeona kwamba chanzo kimojawapo cha kutapanya ni uvivu. Kwa sababu tumeona mzalisha huyu mtu alikuwa mvivu. Kuto kujishughulisha. Kitu kinachokuja ambapo mtu hajakishughulikia ni wewe mtu yote ambaye usipoweka bidii katika kitu ni rahisi sana kutokuona thamani yake ukakitupa. Mithali 18:9 anasema hivi. Mithali 18:9 anasema hivi. Yeye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharibifu. Anasema hivi vitu vimeshikana. Kuto kuzalisha, uvivu unaungana na kutapanya na kuharibu. Mstari muhimu sana huo. Anasema ni ndugu hawa. Chanzo chao ni kimoja hiki. Tuko tunaongelea habari ya uwakili. Vitu vyote ni mali ya Bwana. Tunavitunza. Tukiviharibu tunamuudhi Mungu. Yesu Kristo amekuwa mfano, ndiye alifanya wa kwanza. Hebu tusome, tulikuwa kwenye Mithali 18, twende kwenye Mithali 27. Tusome mstari wa 23. Anasema hivi. Fanya Mithali 27:23. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe wako. Anasema mali zako zile. Wewe mwambie mimi najua watu namjua kabisa na naweza sitamtaja, na kwa nini taje watu? Labda nijitaje mwenyewe. Lakini najua watu anaweza kaenda akapata shamba, akapata vitu anajua kuvinunua na kuvikusanya, alafu anavitelekeza. Anavitelekeza. Lakini angalau vitu vinavyodumu kama mashamba sio shida. Shida ni hivi vinavyoharibika. Anasema fanya bidii kujua hali ya makundi yako. Yaani jishughulishe na zile mali zako, ujue hali yake. Ujue hapo umepungua, uweke bidii. Yaani unasema uwe na mtu wa bidii, ndio maana hilo neno. Tusome kitabu cha Kutoka mlango wa 16. Kutoka 16 twende 19. 16:19 anasema hivi. Kutoka 16:19 anasema hivi. Musa akawaambia, Kutoka 16:19. Musa akawaambia, mtu awaye yote asisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa, wengine miongoni mwao wakaisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Mungu ametoka kuwapa wana wa Israeli kule jangwani chakula cha mapema kabisa, ndo anaanza anawapa mana. Musa akamwambia, bwana, hii mana ipo hata kesho. Msisaze, msibakize, kula tu mshibe, msibakize bakize mabaki. Hawakumsikiliza. Kwanza hicho ni kwanza kitu cha kwanza ni kiburi au kutokuwa msikivu. Vitu vyote vinatokana na kutokuwa msikivu. Wakamkaidi Musa. Wakasema tutasaza bwana. Nasema hiki chakula si mlipewa na kesho mtapewa. Hawakumsikiliza. Wakakisaza usiku kikaingia nini? Mabuu. Kaingia wadudu, kikaharibika. Musa akacheka. Akasema unaona sisi niliwaambia? Hapana, Biblia inasema alikasirika. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Huu ni mfano halisi kabisa mzuri wa chakula tulichopewa na Mungu. Yeye aliwapa mana, mimi na wewe anatupa ubwabwa, anatupa ndizi, anatupa ugali, anatupa chochote. Tunaenda tunaviweka, vinaharibika, vina katika, vinaoza. Amina. Tuwe makini. Mungu anasema inawezekana nilikuwa sijui, ulikuwa hujui, lakini jamani Mungu ametujulisha. Hivi kwanza kutunza vyakula ni kazi ngumu sana, useme kwamba inachosha. Kazi nafikiri ni kuvitafuta hivi.
Sio kuvitunza. Kuvitunza kuvitafuta ni kazi ngumu kuliko kuvitunza. Kwa hiyo tujifunze hiyo. Tumeona wana wa Israeli ni mfano mmoja mbaya kabisa wa kulaza chakula kikaharibika na kusababisha hasira na kumgasigasi mtu wa Mungu Musa. Wanamtesa tu. Twende kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 11. Ruka kitabu hapo katikati kuna kitabu cha mambo ya Walawi. Kiruke naenda kulia zaidi kuna kitabu cha Hesabu 11 nasema hivi. Hesabu 11 mstari wa 4 na wa 6 nasema. Hesabu 11:4. Nasema mnanifurahisha naposikia kila mtu anahangaika na Biblia yake. Nasikia karatasi. Hiyo ni nzuri. Hesabu 11:4 na 6 nasema. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Chanzo tamaa nayo inasababisha uharibifu wa kitu. Ah, hiki sikitaki bwana. Hebu nitafute ya. Kiatu gani mmeninunulia sasa hiki? Unakuta tayari kimetupa uvunguni au kinanyeshwa mvua nje. Ah, hivyo hivyo. Anasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia sana wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zinakauka, hapa hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Ni huku ni kumpungukia Mungu. Mungu amejipinda kweli kweli akawaletea msosi kutoka juu mbinguni. Wao sijui sikuwepo, labda na mimi ningekuwa miongoni mwao, lakini Biblia imetuasa kwa hiyo hatuwezi tukaenda huko. Wao wanawaambia sasa yani tunakufa njaa, hatuna kitu, hatuna matikiti, hatuna matikiti, masiji kama matikiti ni matamu kiasi gani kuliko hiyo maana. Hata vitunguu na vitunguu saumu hatuna. Isipokuwa hili ni mana tu. Nikwambie, Mungu akitupa kitu, sikiliza vizuri, huu ni ujumbe kwako na mimi. Mungu akitupa kitu kaona hakija kutosha, kipokee vizuri afu mwambie Mungu naomba na hiki pia. Baadaye. Kwanza pokea. Amina. Hey. Na hii haishii kwenye vyakula tu. Mungu anaweza akakupa mtoto mbaya. Labda sio, labda darasani ni wa mwisho mwisho na nini, unafanya kila kitu na nini. Wewe mpokee, mshukuru Mungu kwa huyo, mwekee bidii, Mungu atamtengeneza. Anaweza akakupa mke ukasema huyu bwana nilikuwa nataka mwingine wa hivi, huyu sio mwenyewe. Au mume. Ili ni maana aliyonipa sio. Mimi nataka vitunguu nani? Vitunguu saumu vya Farao ndio vizuri. Wewe mwambie tujifunze kuridhika na Mungu aliyotupa. Ridhika na sura Mungu aliyokupa. Hii rangi hii lazima nibadilishe. Hapana. Leo hii watu wanaharibika kwa kujichubua kwa kama hawa wana wa Israeli ambao walikuwa hawaridhiki na maana wanataka vitu vingine. Tunaona pia ni hoja ya uwakili. Kwa nini? Ni kitu ulichopewa ukakipungukia thamani ukatafuta cha kwako. Au ni kitu by the way, unaweza kupewa na mwanadamu, unaweza kupewa na rafiki na ndugu na mme na mke na mzazi na nini, lakini mpaji mkuu kabisa wa yote ni Mungu wa mbinguni. Tunapopungukia pale tunakuwa tunampungukia Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha tuko tunaangalia vitu vyakula mbalimbali na nini. Tutakuja kuangalia uwakili wa mambo mengine lakini tumalize vyakula. Tuje kwenye hasa ndipo uharibifu mwingi unapotokea. Vipi wanafunzi unaenda mzazi anajipinda anamtafutia vitabu anampa. Ukija unakuta amevikata na wembe. Amevichana vimebaki ukurasa wa 6 na Wa kwanza mpaka wa tano haupo. Kama una bahati unaweza kufika hata ukurasa wa 20. Watoto mnanisikiliza. Kwa rika tofauti tofauti, jifunze pia kutunza vitu kama hivyo. Ikiwa ni pamoja na kupoteza bure bure. Kukosa umakini. Yeremia. Leo somo hili tutakaa sana hapa msije mkafikiri mnasikia nawaambia kwamba tunakaribia kumaliza. Sisemi kwa sababu ni somo linatuhusu sana. Yeremia 12. Tunakaribia kumaliza bwana, msiogope. Yeremia 12 anasema hivi. Yeremia 12. 7 na 8 anasema. Hapa ni shida, tuwe makini na hapo pia. 12:7 anasema hivi. Okay, twende. Acha Yeremia 12, nenda Yeremia 5 sema. Yeremia 5 nilikuwa rudi kushoto kidogo hapo kuna Yeremia. Yeremia 5 mstari wa 7 anasema hivi. Anasema nawezaje kusamehe? Watoto wako wameniacha mimi na kuapa kwa hawa ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula. Chakula walichoshiba hakikuwa chao. Wao walikuwa tu ni mawakili wa kukitumia. Nilipowashibisha kwa chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi, kila mmoja akalia kwa kutamani mke mwenzi. Nikwambie Mungu anapotupa shibe tukashiba vizuri tu, mambo yakatuendea vizuri, akatupa amani. Tusitumie ile nafasi kutenda dhambi na kumuudhi Mungu. Huo ni wakili mbaya wa vitu alivyotupa Mungu. Ah, ndio sio? Ndio. Yaani Mungu mpaka anajua anasema hivi kwa nini niwashibisha sasa? Kwa sababu baada ya kuwashibisha ndio mambo matatizo yote kaanza. Leo hii kuna mtu mwingine unasikia anaenda anamsomesha mwenza wake, akishamaliza ku graduate tu pap ndo anakuwa tatizo. Anajuta. Ndicho kilichotokea hata kwa Mungu. Hao watu walikuwa wana njaa. Baada tu ya kuanza kushiba tu kidogo wakaanza kumuasi Mungu. Ngombe Mungu anapokubariki na vitu ambavyo wewe ni wakili, mtunzaji tu, mtumiaji kwa niaba. Akakubariki akanibariki. Ndipo tunatakiwa tuongeze unyenyekevu na usafi wa hali ya juu. Sio muda wa kujisahau. Nini kusikia ni nani? Amina. Na hii hoja Mungu anasema kwa Yeremia, lakini baada ya kumtuma Yeremia anaona hawakusikia, akamtuma na Hosea. Hosea 13:6 mstari mmeshausikia mara kadhaa na uhubiri tena, anasema hivi. Anasema kwa kadiri ya malisho yao, kwa kadiri hiyo hiyo walishiba na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi. Miongoni mwa uwakili mbaya ni kupewa vitu tukisha shiba tunasahau aliyetupa. Awe ni Mungu mwenyewe mwenye kutoa vyote, lakini vile vile awe mwanadamu. Kwani ni somo baya utatoka hapa unalaani kwamba hili somo halikunibariki? Huwezi ukaacha kubarikiwa na somo kama hili. Na hata siku moja utakuwa umeharibika kiasi. Ni somo la kukutengeneza, la kukututengeneza. Kwa sababu mwanadamu asili yake ni ya kupotea potea katika mambo kama haya. Na kama hujasikia ni rahisi kupotea, lakini huwezi ukajitetea kusema nilikuwa sijasikia. Lakini ukibahatika ukasikia usipotee, basi ndio lengo zuri. Ndio kitu kizuri. Uwakili wa mali na vitu mbalimbali. Tuje kwenye hoja ya pili, hiyo uwakili mzuri na mbaya. Tumeona tunaona mabaya na mazuri. Tuje kwenye uwakili mwema au mzuri au utapanyaji wa muda.
Hapa tumetoka vitu tuje kwenye nini? Nafasi, muda. Uhai tuliopewa. Miili yetu ni kitu kimoja hicho. Ukisoma katika kitabu cha Efeso, sina muda kwenda huko kwa sababu mstari maarufu sana. Efeso 5:15 nasema hivi: Tusiwe kama watu wasio na hekima bali wenye hekima, tukiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Kukomboa nini? Wakati. Usiwe na okay, muda wa kupumzika safi kabisa tupumzike. Muda wa kufanya hii tufanye, lakini Mungu anataka tusiwe. Unajua kuna kitu kinaitwa idle mind is the workshop of the devil. Nani anaweza kanisaidia kutafsiri? Mtu anapokuwa yuko idle, hashughuliki, yupo tu. Ana muda wa kuharibu na nini wa kuchezea. Ni kiwanda au ni karakana ya shetani anapozalishia nani fanicha zake au vifaa vyake. Muda wa kuharibu haribu tu. Amina. Ile somo linatuangalia wote. Sio la mtu, sio la ni letu wote. Sio. Ukiwa tumia huu muda kujisomea neno. Tumia huu muda kufanya vitu vya maana. Watu wengine pia hujifunza vitu. Hapa Afrika tuna tabia kuto kujifunza ovyo, kujifunza funza vitu. Yaani tuna tabia kujifunza kwa kupata vyeti maalum. Lakini kuna kujifunza vitu mbalimbali vya faida. Kwa mfano, sasa tunaishi maeneo kama ambayo hayana mashamba na nini. Kujifunza kutengeneza garden, mtu ukawa na sehemu ambapo unaweza kuwa unazalisha nyanya zako. Zalisha vitu kadhalika. Akina mama kujifunza mapishi mbalimbali. Sasa hivi unapatikana hata kwenye mitandao. Lakini pia unaweza kujifunza kwa watu wengine. Vitu mbalimbali, yaani unatumia muda kwa faida. Usiwe muda tu wa hivi muda wa kukaa tu kwenye mtu anaenda ananyosha miguu kwenye TV anaangalia series ya kwanza inakata inakuja ya pili, mpira wa kwanza, wa tatu, wa nne, yupo tu. Ni muda mbaya sana. Muda uliopotea kwenye simu ni mbaya. Mungu anasema tu kukomboa ni kufanya nini? Ni kuchukua kilichokuwa kimeporwa. Ngombe shetani ana mpango wa kupora muda wetu tuutumie vibaya. Mungu anasema tunatakiwa tuukomboe. Tuuchukue upya. Haya, sasa kwa ajili ya muda naenda kwenye Yohana sehemu kadhaa kadhaa kwenye Yohana. Yohana 9:4 anasema hivi, naenda haraka. Usipofika pale unisikilize tu. Kwa sababu muda na maandiko mengi naenda haraka. Yaani natamani unaweza kuwa unaandika basi ikiwezekana au unafanya. Anasema Yohana 9:4 anasema, sikiliza vizuri. Yesu Kristo akisema, mfano mzuri ni Yesu. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Anasema tufanye kazi za Mungu nafasi ingalipo. Kuna wakati nafasi itakuwa haipo, aidha umezeeka huna nguvu, aidha una viungo vimechoka, huna uoni tena. Linalowezekana leo moja kesho. Kulingana na neno la Yesu Kristo, alikuwa ana urgency, alikuwa na uharaka wa kutumia vizuri muda aliopewa na baba yake. Hakuwa na miaka mingi hapa duniani. Anasema imetupasa kufanya kazi ya baba wakati bado kuna nuru. Saa za kazi kwa bado zinaruhusu. Kuna watu wengine anaanza kacheza cheza, unakuta imefika giza inakaribia ndo anaanza kupika. Wakati alikuwa na masaa mchana, anaanza tena na kutumia na umeme kuwashia. Kusudi aweze kuona. Kwa sababu huwezi kupika gizani. Unakuta nguvu inapotelea kwenye umeme kwa ajili ya mapishi. Au mtu mwingine tu unakuta labda ameenda ametembea ameenda sehemu, anasubiri giza linaingia ndo anaanza kufikiria kuelekea nyumbani kwake. Sina maana kwamba muda wote tukae tunakimbia kimbia tuna nini, lakini Mungu anataka tuwe na hekima katika matumizi ya muda tuliopewa.
Kwa sababu muda wa kufanya kazi una mwisho kulingana na neno la Mungu. Yohana tulikuwa kwenye 9, tushuke kidogo mpaka 6. 6:38 anasema Yohana 6:38 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yesu Kristo alipewa muda hapa duniani, anasema nilikuwa nina mission. Kwa na mission nilikuwa na jukumu ni kufanya kazi yake aliyenituma. Wewe nikwambie, hauko duniani hapa, mimi na wewe hatuko kwa bahati mbaya. Kuna kazi Mungu ametuweka. Vinginevyo tusingekuja duniani. Na hakutuita ili kusudi tujitumikie mpaka tuondoke. Hapana. Tumtumikie kwanza yeye, alafu tutajitumikia. By the way, Yesu anatutumikia zaidi tunavyomtumikia. Yesu, hebu tujifunze kwa Yesu Kristo. Anasema mimi kuja hapa duniani, na kwani Yesu Kristo wafuasi wake nani? Si ni wa Kristo ni mimi na wewe. Sasa tutamfuataje? Yeye anasema nafanya kazi ya baba yangu. Sisi tunajiita wafuasi wa Yesu lakini tusiotaka kufanya kazi aliyoifanya. Tutakuwa sio wafuasi. Ni title nzuri, ni heshima kuitwa mfuasi wa Yesu Kristo. A disciple of Jesus Christ. Mfuasi wa Yesu Kristo anafanya alivyofanya Yesu Kristo, na Yesu kwa ushuhuda wake mwenyewe anasema mimi nimekuja kuwafanya kazi ya baba yangu, niitimize ile kazi. Na anaelezea kwenye Yohana 4:34, nimalizie hoja, kuna mstari miwili mingine. Yohana 4:34 anasema hivi. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize na kazi yake, nikamalize kazi yake. Wewe waambie ni mapenzi ya Mungu kutimiza majukumu na makusudi aliyotuleta nayo hapa duniani ikiwa bado tuna nafasi na kuimaliza kazi yake. Wewe nikuulize wewe na mimi, muda Mungu aliotupa duniani bado unaendelea, tuko hai, tunapumua. Tunaelekea kutumia kwa faida yoyote kwa ufalme wa mbinguni jamani? Hebu nenda kafanye kitu fulani. Sitakwambia mimi kwa sababu sijui. Lakini Roho Mtakatifu anayenena na masikio yako ya ndani, mioyo yako, atakwambia kitu fulani. Usije ukamaliza mwendo, umemaliza na miaka 70, 80, 90, una miaka mingapi? Unaondoka huna kabisa kitu ulichokifanyia kwenye maisha yake. Ulienda ukajitumikia, unakuja na rundo la vyeti unaliviacha pale duniani. Vyeti vyote vikupe kushiba na umaarufu. Hivi ukiondoka unasema Bwana nimefika kwako. Nilisoma neno. Yesu alisema Bwana maneno yale ulionipa nimewapa na wale ulionipa wakakuamini. Nimekuja na mazao mkononi. Nilipokuwa shule niliwapa na wengine nao wakakuamini, waliweza kusikia. Mimi nilipokuwa mama, watoto ni wazazi kuishia kuwapa uji na ugali na nini, niliwapa na neno lako wakakuamini, ndio nimekuja nao hapa mbele yako. Hakuna kitu kinachosikitishwa, unasikia mtu anasifiwa, hey, amekufa na miaka 101. Unatafuta alifanyia nini miaka yote mingi ile? Ni nini cha maana mbele za Mungu? Alibeba vyeo vyote, alifanya vitu gani, aliiba, akafanya nini? Anaondoka na miaka mingi ya magarasha. Sio sahihi. Huo sio uwakili mzuri wa muda. Muda tuliopewa. Ndiyo sio. Zaburi hii mistari wa watu wanapenda kuisoma wakati wa misiba, lakini mimi huwa sipendi kusoma vitu hivi wakati. Nataka niisome wakati tukiwa hai, tukiwa tunaanza kuifanyia kazi. Misibani mtu akishakufa anakuwa na uwezo. Tuisome tukiwa hai. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 90 mstari wa 12 anasema basi Zaburi 90:12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Jifunze kuhesabu siku zako za maisha uliyopewa.
Jifunze. Tujifunze kuzihesabu. Hii mistari watu wanasubiri siku ya misibani. Wanaiweka kama kaneno kama kumsindikiza marehemu. Alihesabu siku gani amekufa hivi? Akaondoka na rundo la vyeti. Na msururu wa makahaba. Mungu anasema hivi wewe mwambie ukiwa unahesabu hesabu hela hivi unadhani watu wenye hela nyingi sana wanakaa wanahesabu? Zipo. Unapokuwa tu una shilingi 7,000 pale. Unataka kununua vitu una wakara mpaka 20,000. Unaanza unahesabu unaiweka hii itanunua hiki. Yaani unakuwa unajaribu kuilazimisha itoshe. Tusiku tulichopewa hapa duniani chini ya jua, siku zetu za ubatili ni chache. Ndio tukae tunazihesabu tuone kwamba tunaweza tukazieneza enezaje zikatimiza makusudi tuliyopewa kwenye uso wa dunia hii. Ndio kuzihesabu. Kwa sababu ni chache. Zaburi ya 39, huu mstari nao unasomwaga wakati wa misiba. Siku hizi lakini wameachaacha, sijasikia muda. Na huwa napenda sana, na huwa sio napenda, nina jukumu la kwenda kwenye misiba. Alieni na waliao. Anasema Zaburi ya 39:4 Biblia inasema hivi. Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tujue tuna siku chache. Tujue kwamba hatuna muda wa kutosha, hatuna muda wa kuchezea. Hatuna muda wa kutapanya, kuharibu. Uwakili wa muda tumemaliza. Uwakili au utapanyaji. Maana kinyume cha uwakili mwema ni kutapanya, kuharibu. Uwakili wa vipawa na karamu. Vipawa na karama, sio karama, vipawa na karama, vipaji, talanta. Hem tusome mlango wa 20 na tuone kwenye Mathayo. Mathayo 25, 24 na 25 nasema. Mathayo 25 ni ina mifano mikubwa mitatu. Ina wanawali wale 10, watano wapumbavu na watano wenye hekima. Ina wale watu waliopewa talanta, karama zile, vipawa, na ina na wale kondoo na mbuzi. Ina mifano mitatu mikubwa sana. Tusome ule wa kwanza ule Mathayo 25, ule wa pili samani, ule wa wale watu wale, ule wa pili, ule mfano wa pili ule. Mathayo 25. Tusome tu sehemu chache. Tusome ni kisa kirefu. Tusome mstari wa ngapi? Tusome mstari wa 10 na wa 24 na 25 anasema hivi. Tuanze na nani? Tuanze na 16, tuanze pale. Anasema mara yule, tuanze 16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 yeye naye akachuma talanta nyingine 2 faida. Mstari wa 18. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Mungu huwa anafanya hesabu na watu wake. Niambie, siku nilizokupa duniani miaka 70 ulifanyia kazi gani? Niambie, toa mahesabu. Wakili. Kwa hiyo tunaona kuna watu walikuwa hao wawili walikuwa mawakili wazuri. Anapewa 5 anamzalishia nyingine 5. Anapewa 2 anamzalishia nyingine 2. Ngoja nikwambie, Mungu hajatupa talanta zinazolingana. Kuna mwingine amempa talanta nyingi, aliyepewa vingi
Kwake vingi vitadaiwa.
kwake vingi vitadaiwa. Ukipewa 5 unadaiwa 5. Wewe usije ukajitetea ukasema ninazo 2. Kama unayo moja zalisha nyingine moja. Kama unazo 3 zalisha 3. Chochote kidogo ulichopewa zalisha kiwango kile kile. Lakini tuangalie Sina muda kwenda kufafanua zaidi kwa ajili ya muda ushaisha, lakini wale wawili aliwashukuru na akawapongeza. Wewe kwambie tukitumia talanta Mungu alizotupa, Mungu sio bahili wa shukurani. Anatupongeza na kutuongezea. Anasema aliye na vingi huongezewa akivizalisha vizuri. Na mwenye vichache hata vile vile navyo ananyang'anywa. Huyu mwingine anasema nitakuhukumu wewe. Mimi huyu ambaye hakuzalisha, alienda kaficha talanta. Sikiliza ndugu yangu, usifiche talanta aliyokupa. Hiyo roho Mungu aliyokupa ni talanta yako. Uwezo wa kusoma Biblia ni talanta. Usifiche ardhini. Leo hii watu wanajitumikia asubuhi mpaka usiku, Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba, miaka yote ya uhai wao. Hili ni kuficha talanta ya Bwana wako. Hebu wewe huyu mtu alienda kaficha ile shilingi, alienda kaificha au kuificha? Aliificha, si ndio? Unanielewa kwamba ilizalisha haikuzalisha? Ilibaki vile, kimsingi ilipata kutu, si ndio? Kwa sababu ilikuwa ardhini, ilikuwa na maji maji, si ndio? Unaniambia ule muda wote alikuwa hafanyi mambo yake mengine, anajiendesha mambo yake. Tunapoacha kutumia talanta kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, tunakuwa tunatumia muda huo huo kwa kufanya mambo yetu. Mungu hajatuzuia kufanya mambo yetu, lakini tufanye na mambo ya ufalme wa mbinguni. Ndicho neno la Mungu kinachosema. Sina ujumbe zaidi ya huo. Sina ujumbe zaidi ya huo. Yohana 15:2 anasema hivi. Anasema ninyi ni mzabibu, mimi ni matawi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kila tawi lizaalo Baba yangu huli. Ameandika nini pale? Kwenye King James anasema hulisafisha. King James anasema tupaji. Ni kama kulikatilia. Yaani analiumiza. Analikatakata ili kusudi litoke kuwa na yale ya njano njano na makavukavu, lizae zaidi. Wewe tunapokuwa tunazalisha vipaji, Mungu hujishughulisha na kutupogolea na kutuwekea mbolea kusudi tuweze kuzaa zaidi. Kama ulikuwa una talanta 5 ukamletea 5, anakuongezea na moja zinakuwa 11 ili kusudi uzaa, anasema nenda kazalishe tena. Lakini leo Wakristo wengi wameachwa na Mungu wao kwa sababu anaona anasema lile tawi lisilozaa linakatwa na kutupwa kwenye moto kwa sababu halina faida. Ndivyo ilivyoandikwa, hajaandikwa. Sasa tuseme mazuri tu, tuseme na mabaya. Tuongelee na hili ambalo linazalishwa, linampendeza mwenye shamba na nini, lakini kuna linalotupwa kwenye moto. Nalo lipo. Hoja ya 4, uwakili au utapanyaji, wakili mwema utapanyaji wa wokovu. Mungu ametupa nafasi, sisi ndio wawakilishi wa Yesu Kristo, wabeba injili ya wokovu duniani. Yesu Kristo leo hatembea akakutana na mtu akampa injili. Anasema enendeni ulimwenguni kote. Nende tena nawapa na roho wangu muende naye. Ndio sisi ni mawakili wa Yesu Kristo wa injili au sio mawakili? Sasa tumemwakilisha wapi? Tuangalie. Kweli kabisa. Si ukifika tena tukaanza kupeleka injili, uwe tayari tukaipeleka. Lakini hata hapa tunapokuwa waaminifu katika hizi injili zote zinapelekwa, watu wanaziona. Tena wanaziona wengi kuliko hata tungeenda kwa mguu. Biblia inasema katika kitabu cha kwa sababu tu ya muda tutakuwa tumemaliza, lakini tunaona watu walioalikwa kwenye ufalme wa mbinguni, walio wakakataa kwenda na nini. Hiyo yote ni kukataa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kwa sababu ya nini? Ya kushindwa kuwa mwakilishi safi bora wa Bwana Yesu Kristo. Kwa ajili ya muda tutakuwa tumesha hapa. Mungu awabariki sana. Asante Bwana Yesu kwa upendo na fadhili zako. Asante Mungu. Tuomba Ukaambatane na sisi, ukatawanyike pamoja na sisi, na ulinzi wako kwa juu ya watu wako, ni katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen.